Tuliwaomba tutaboresha barabara, miradi ya afya, miradi ya elimu, kila kitu tuliahidi. Sasa leo hapa ni yale matunda ambayo 2020 na 19 mliyapigia kura.
Makofi mengi sana kwake tafadhali.
Lakini sasa haya hayatoshi.
Naam, naam.
Bado Chama cha Mapinduzi kinatamani kuendelea kuongoza nchi hii. Japokuwa bado wapo ndugu zetu tunaona wanazunguka wanaongea ongea. Juzi walikuwa hapo Babati tuliwasikia. Nataka nitume salamu kwao. Vijana wa mkoa huu wa Manyara tunasema wapinzani wakija ni kama vile hawajaja kwenye uchaguzi. Wakipiga kura ni kama vile hawajapiga.
Naam, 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 naam.
Wakisema ni kama vile hawajasema.
Ndio.
Na hilo halitoshi. Wakipigiwa kura ni kama vile hawajapigiwa.
Naam.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi yale ambayo iliahidi sasa kinatekelezwa kwa vitendo. Mama huyu huyu ambaye wao wanasema ni Mzanzibari, ndio mama huyu huyu anatujengea barabara.
Naam.
Ni mama huyu huyu anatupa vijana mikopo.
Naam.
Ni mama huyu huyu vyuo vikuu ameongeza mikopo, wanafunzi wetu wanasoma.
Naam.
Ni mama huyu huyu akina mama wanavyoenda hospitali, kama hospitali kituo chetu cha afya kikizidiwa, ambulance iko pale inatupeleka, tunarudi tukiwa salama.
Naam.
Ni mama huyu huyu miradi ya maji kila kata imejengwa, tunasikia.
Naam. Naam.
Ni mama huyu huyu minara ya simu tunaisikia, tunaona huu hapa moja.
Naam.
Ndugu zangu, juzi hapa mheshimiwa mbunge hapa nilikuwa namsikiliza, nilikuwa nafuatilia ile bunge kwa lile swala lililoulizwa kwa swala la minara ya simu, nikaiti vilima vitatu. Nafikiri ni hapa, si ndio?
Mbele kidogo.
Ni mbele kidogo, lakini kwenye swali nilisikia tarafa ya Mbugwe, kwa sababu haitahudumia kule tu.
Ndio. Tarafa ya Mbugwe. Naam.
Ni kwa nini tusimchague Mama Samia Suluhu Hassan?
Anapita.
Ndio maana nikasema wapinzani wakija ni kama vile hawajaja, na wakisema ni kama vile hawajasema. Watakuja, wataongea, wataondoka, sisi tutarudi na CCM tutaipigia kura, kwa sababu ndicho Chama cha Mapinduzi pekee tunaamini ina uwezo bado wa kuongoza nchi hii na ina maono ya kipekee katika nchi yetu. Naombeni sana tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wana Babati vijijini, mlimchagua mbunge wenu Mheshimiwa Sillo, naye Mheshimiwa Rais pia akaona anafaa muongezee kidogo hatua. Amekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Tumpige makofi. Ni matunda pekee, ni kazi ya mikono yenu.
Naam.
Ni kazi ya mikono yenu. Najua wapo wanaohitaji sawa, kwa sababu chama chetu hakikatazi, lakini ukiona na yeye anafaa zaidi na wewe unamhitaji, endelea naye tu, mambo yaende vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Yangu ni hayo machache nimeyasema.
Makofi mengi, makofi.
Nawashukuruni sana.
CCM oye!
Oye.
Diwani wenu wakati anafanya kazi kubwa sana, ulicho nacho kitunze. Lakini kwa namna ya kipekee jamani, serikali si mmekiri wenyewe imefanya?
Ndio.
Serikali si imefanya?
Ndio.
Sasa huyu mama Daktari Samia tunamlipa kitu gani sisi watu wa Mbugwe, watu wa Babati vijijini, ili aendelee kumsikiliza Mheshimiwa Daniel Sillo na madiwani wake?
Naam, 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 naam.
Mnasema?
Tano tena.
Mnasema?
Mitano tena.
Haya, naomba mitano tena tuweke juu.
Eye.
Mama Samia oye!
Oye.
Sasa hii mitano tena, mnajua tunapoianzia mitano tena tunaianza sasa kwa kuhakikisha serikali za vijiji, vitongoji na serikali za mitaa tunawachagua wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili kumwambia Samia asante mama.
Ndio. Naam. Naam, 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 naam. Asante sana. Safi kabisa.
CCM oye!
Oye.
CCM safi!
Safi.
Niseme nisiseme?
Sema mwanangu.
Asia